Wawakilishi wa wadi wamekasirishwa na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Dr. William Ruto kupuuza kongamano la kaunti linalozungumzia sheria za ugatuzi. Wawakilishi hao wanasema kongamano hilo limegeuka na kuwa vipindi vya kupiga domo tu. Huyu hapa Stephen Letoo kutoka kaunti ya Kisumu.
Asante sana Babu. Ni kweli kwamba tumezidi kukita kambi katika kaunti ya Kisumu na hayawi hayawi huwa na hatimaye kongamano hili ambalo limewaleta pamoja wawakilishi wa wadi, maspika wa mabunge ya kaunti na maseneta hatimaye leo limefikia kikomo baada ya Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga wa chama cha ODM na naibu Rais William Ruto kukwepa kongamano hili, swala ambalo sasa limewakera wawakilishi wadi ambao wamesema sasa kongamano hili limegeuzwa na kuwa suala tu la kufika hapa na kupoteza muda. Manake wanasema kwamba viongozi wakuu serikalini hawatilii maanani masuala ambayo yanahusu kaunti, haswa malalamishi ambayo wanayotoa wawakilishi wadi. Na ikumbuka kwamba tumezidi leo ama leo ikiwa siku ya mwisho, basi kumekuwa na zile pilika pilika za kukamilisha kongamano hili, na nipo katika baadhi ya vibanda ambavyo wanaweza kuonyesha tu baadhi ya vitu ambavyo wanaweza kutoa katika kaunti mbalimbali, hiyo ikiwa ni baadhi za kaunti kutoka kaskazini mwa nchi, kaunti hiyo ikiwa kaunti ya Samburu, kaunti ambayo inafuata hapo unayo kaunti ya Tana River, kaunti ya Nandi, wote wakionyesha umahiri wao katika sekta mbalimbali. Ukitizama hapo wanakupa ile mambo ambayo wanaweza kufanya katika mabunge zao haswa mle ndani. Kwa hivyo na unapomwona hapo kiranja hapa si mwingine bali ni spika wa bunge la kaunti ya Samburu ambaye tungependa utueleze labda jina lako na utueleze kaunti ya Samburu imejifunza nini katika kongamano hili la siku tatu hapa Kisumu.
Nashukuru sana Stephen Letoo. Kama spika, jina yangu ni Lempere Solomon, spika wa County Assembly ya Samburu. Tumekuja hapa kuangalia mambo ambayo tumeweza kufanya kama bunge za county. Hizi ni sheria ambazo tumepitisha, oversight ambayo tunafanya na representation ambayo tunafanya, na hii ni kongamano ambalo limelete wabunge wa county ya assemblies zote na senators wa 47 counties ambazo tuko nazo. Na ukiona hapa tumeweza kupitisha kama bunge ya Samburu sheria kadha wa kadha. Tuko na spatial bill, trading bill, health services na non-governmental entities, conservancies bill ambazo tumeweza kupitisha kama bunge ya Samburu ndio tuweze ku-entrench devolution katika kaunti yetu. Na hii ni mambo ambayo lazima tufanye kama bunge ndio tuweze kupeana services, kwa sababu services zinapeanwa kupitia sheria ambazo zinapitishwa kwa bunge ya kaunti. Kwa hivyo tumeweza kufanya hii kazi kama kaunti ya Samburu, kama bunge la Samburu, na tuko na mengi ambayo tunaendelea kufanya, na hii ni changamoto ambayo tunapewa hapa katika kongamano hili ndio tuweze kuendelea kupitisha sheria ambazo tunapaswa kupitisha ndio maendeleo iweze kuonekana katika bunge zetu.
Umezungumzia maendeleo na swali langu la mwisho kabisa, je, swala la wawakilishi wadi kutaka 15% ya Ward Development Fund, je, katika kaunti ya ama bunge la Samburu mumejipanga kivipi?
Kama bunge la Samburu tumeweza kwenda mbele kwa sababu tayari tuko na mpango hiyo. Tumekuwa na hiyo percentage ambayo zinaenda kwa mabunge kwa wards za county. Tuko na percentage tayari na tunangoja Senate ipitishe hiyo the Equalization Bill Fund ndio hii mambo iendelee ikuwe official. Kama bunge tunaangalia katika budget yetu lazima tuhakikishe percentage fulani inaenda kwa kila ward. Kwa hivyo kama kaunti ya Samburu tumeweza kufanya hiyo tayari hata kabla ya sheria ya Senate kupitishwa. Yes.
Asante sana. Huyo ni spika, na kama unavyotizama hapa vitabu hivi ni stakabadhi za kaunti mbalimbali, lakini hivi vinakupatia tu zile rekodi ambazo zinaweza kufanyika katika kaunti ya Samburu. Labda utueleze hii Hansard report book hii na kazi gani, labda uelezee watazamaji wetu.
Hansard reports zimekompailiwa kutoka 2014 hadi sasa. Zile ambavyo kama mtu anataka kuja kuona rekodi zetu ambazo tumefanya katika Samburu County iko kwenye Hansard report word for word. Sasa pia hapa hivi tuna acts kutoka 2014 hadi wa sasa ambazo zimepitishwa. So hapa katika tent yetu tunaweka display tu ya kwamba mtu akija hapa hivi anaelewa kile kinachoendelea Samburu na vile tutaendelea mbele. Yes.
Tunafanya networking, wanatuambia kile wamefanya, wanakuja kwetu wanaona kile tumefanya, kisha hivyo tunaendelea kusaidiana hivyo.
Asante. Hilo ni bunge la kaunti ya Samburu, na tulivyokuarifu kwamba hapa tunayo bunge pia nao wameweza kujiweka hapa wakiweza kuonyesha umahiri wao kutoka sehemu za pwani, wakiweza tu kutuelezea ni yepi.